Makambi 2021 Makabe. Dumisha uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa namna ambavyo anaendelea kutubariki. Utukufu, sifa na heshima vimrudie yeye. Niwashukuru wahudumu wenzangu, wachungaji, kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika huduma katika kambi hili la Makabe. Bwana wabariki sana. Lakini nimshukuru mchungaji wa mtaa pamoja na wazee wake wa kanisa, namna ambavyo wamepanga mipango vizuri. Bwana wabariki. Kwaya zetu ambazo zimekuwa zikiendelea kuhudumu na wale wa kwaya nyingine wanasema kutoka Kanani, Karibuni sana katika kambi hili. Ni washukuru sana kwaya kwa namna ambavyo mnaendelea kutoa huduma na ujumbe kwa nyimbo, kwa njia ya nyimbo. Bwana wabariki sana. Mchana wa leo ni wakaribishe tena katika ibada ya leo tuweze kushiriki pamoja katika kutafakari neno la Bwana. Kama ambavyo moto wetu ulivyo ya kwamba mahusiano na Mungu. Unajua, nataka nikwambie ya kwamba panapokosekana mahusiano mazuri katika familia, hakuna amani, hakuna furaha, ni migogoro, ni shida katika familia. Kadhalika ndivyo ilivyo katika Ukristo. Tunaposhindwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu, kunakuwa shida katika maisha yetu. Tunaweza kuwa na mashaka, tunaweza tukafanya vyovyote tunavyotaka bila maelekezo ya Yesu Kristo. Hakuna amani katika mioyo yetu. Na hivyo tunahitaji kudumisha mahusiano na Mungu wetu. Dhambi inafanywa kwa sababu hakuna mahusiano. Pendwa, tunahitaji kuimarisha mahusiano yetu na Mungu ili tuweze kufanikiwa katika kuokolewa kwetu. Ni lazima mahusiano na Mungu wetu yazingatiwe. Na jana niliongea baadhi ya vitu ambavyo vinajenga na kuleta mahusiano na Mungu wetu. Sema moja ni maombi. Mbili, kusoma neno la Mungu. Tatu, kuimba. Nne, kutoa zaka na sadaka. Na tano, kuhubiri neno la Bwana. Haleluya. Na mengine unaweza ukaongezea. Lakini leo ninahitaji tuangalie mambo machache katika kitabu kile cha Mathayo 25 na lile fungu la kwanza na la pili mpaka tutafika la nne pale tutaangalia kidogo. Ninaomba nisome katika kitabu cha Mathayo 25 fungu la kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Fungu la pili, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Fungu la tatu, wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu ulio katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo kimeandikwa na Mathayo mwenyewe, aliyekuwa mtoza ushuru, ambaye Yesu alimkuta pale Forodhani akamwita. Na huyu Mathayo katika kitabu hiki cha Mathayo ambayo ndio ameandika haya, na hiki kitabu cha Mathayo kina mifano ya kutosha kama 21 kwenye kitabu cha Mathayo peke yake. Mifano 21. Katika hii mifano 21 ambayo iko kwenye kitabu cha Mathayo, 14 inahusika sana na masuala ya kanisa la Mungu au hali ya kiroho ya washiriki ndani ya kanisa. Ni pamoja na huu. Inalenga moja kwa moja kwa masuala ya kiroho. Kwa hiyo niwalike katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuangalia hali halisi ya maisha ya kiroho katika maisha yetu kama Wakristo. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, tunakuhitaji sasa. Tupatie Roho wako Mtakatifu atufundishe neno lako. Mimi nitumie kama chombo tu. Baba, malaika zako wawepo mahali hapa wakitawala na kuusimamia mkutano huu. Katika jina lako Yesu Mwokozi na nakushukuru, amina. Mfano huu ambao unatuhusu sisi, ambao ukieleza hali ya kanisa, hali ya kiroho ya washiriki ndani ya kanisa, ukielezewa kwa makundi mawili, makundi mawili yakitumika kama kielelezo kuelezea hali ya kiroho ya kanisa la Mungu leo kwa makundi yaliyopo ndani ya kanisa. Anasema kuna wanawali, ametumia kielelezo cha wanawali 10. Wanawali hawa wanawakilisha washiriki ndani ya kanisa, makundi mawili ndani ya kanisa. Makundi hayo mpendwa, nataka nikwambie, huwezi ukayaona kwa macho, ila Yesu akiangalia anaona kuna makundi mangapi? Mawili. Ila wewe na mimi huwezi ukasema huyu yuko kwenye kundi la wanawake wapumbavu, huyu yuko kwenye wanawake wenye busara. Huwezi. Na kama utafanya hivyo unakosea. Ila hapa tulipo yako makundi mangapi? Mawili. Hata katika kambi hili. Ila huwezi ukajua ni nani yuko kwenye kundi hili na nani yuko kwenye kundi lile. Anasema hawa wanawake wanaliwakilisha kanisa, bibi harusi wa Kristo. Wanawali wanawakilisha kanisa safi, wale ambao ni wanawali wenye busara, lenye ukweli, lisilochafuliwa na mafundisho ya uongo. Taa zinawakilisha neno la Mungu, Zaburi ya 119 fungu la 105. Neno lako ni taa na mwanga. Neno la Mungu ni taa. Soma Zaburi ya 119 na fungu la 105. Linatuongoza. Neno la Mungu linatuongoza tusije tukajikwaa, tusije tukaingia kwenye dhambi. Neno la Mungu linatuongoza. Nasema bwana harusi ni Yesu Kristo. Haleluya. Yesu anakuja mara ya pili, nasi kanisa linaandaliwa kwa ajili ya kumpokea bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Lakini anasema mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu. Mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Namba 10 imetumika ni kama namba ndogo sana ya washiriki wa kanisa. Shiriki wa kanisa. Kitabu kile cha Mathayo sasa tuende 25 fungu la 2. Anaanza anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kwa hiyo hawa wanawake Nimesema wanawakilisha makundi mawili ya washiriki ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaenda kuanza kuzungumza na washiriki wa Kristo ambao wanasema nimempokea Yesu. Anasema wanagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, sifa yao ni wenye busara, wenye hekima. Hekima itokayo juu iliyo safi kuliko hekima ya dunia hii. Lakini watano anasema ni wapumbavu. Anasema mpumbavu asema moyoni mwake ya kwamba hakuna nani? Mungu. Biblia inaendelea na kutupatia fundisho hapa. Twende tuangalie. Anasema watano hao wenye busara. Anasema tunapokaribia ukingoni mwa ufalme wa Mungu, kanisa lote limeonekana kulala kiroho. Haleluya. Haleluya. Hii sio ya amina eti. Watu wataonekana wamelala kiroho ndani ya kanisa. Tunapokaribia kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Washiriki wataonekana wamelala kiroho. Usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho nao upo. Na watu wataonekana wamelala kiroho. Anasema mtindo wa maisha ya kidunia ndio utakaokuwa umetawala maisha ya washiriki leo. Watu wengi wanatawaliwa na mitindo ya maisha ya kidunia. Ndiyo itachukua nafasi kubwa katika maisha ya watu wa Mungu leo. Kupenda mali takuwa ni jambo ambalo litatawala katika maisha ya watu. Wangapi wasiopenda mali? Punga mkono kama upendi mali. Na hata mimi napenda mali. Hata mimi napenda mali. Kila mmoja anapenda kuwa na mali. Kweli si kweli? Lakini kuwa na mali sio tatizo. Kuwa na mali sio dhambi. Tunaona katika Biblia akina Ayubu walikuwa matajiri, akina Sulemani, akina Ibrahimu matajiri. Kuwa na mali sio dhambi, ila inategemeana hiyo mali umeipataje. Hapo ndipo unaingia kwenye dhambi. Na mali unapokuwa nayo isikubadilishe na kugeuzwa, unaanza kuisujudia na kuiabudu, inageuka kuwa sanamu. Hapo ndiyo kosa. Unashindwa kuhudhuria mikutano ya makambi kwa sababu ya mali. Unashindwa kuhudhuria maombi ya Jumatano kwa sababu ya mali. Unashindwa kuhudhuria effort, mahubiri ya hadhara kwa sababu ya mali. Unageuzwa na mali, unaanza kuiabudu, inakuwa sanamu. Kitabu cha Mashauri ya Uwakili kinaeleza ya kwamba mali inageuka inakuwa sanamu kwa sababu umeshindwa kuitawala. Kumbe unapokuwa na mali kuzukia, haleluya, utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa kumfahamu Kristo na kwa kumpokea Kristo katika maisha yako, nuru yake imekuzukia. Na sasa nasema ondoka sasa, nenda na hiyo nuru, kaangaze katika jamii inayokuzunguka ambayo imegubikwa na giza la kiroho, watu wasiomjua Yesu. Ninaendaje? Ninatembeaje katikati ya watu hawa na nuru niliyopata kutoka kwa Yesu? Je, imenibadilisha? Anasema fungu la tatu, fungu la pili, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya. Hey. Dunia hii Itagubikwa na giza, giza kubwa la kiroho. Lakini wewe Bwana atakuzukia, nuru ya Bwana itakuzukia. Unapotoa maisha yako kwa Yesu, unapomkaribisha Yesu katika maisha yako, nuru yake inakufunika. Nuru yake inakufunika. Kumchagua Yesu ni amani na furaha. Haleluya. Kufanya mahusiano na Yesu, kufanya urafiki na Yesu ni raha. Kwa nini usifanye urafiki na Yesu? Kwa nini usijenge mahusiano yako na Yesu badala ya kujenga mahusiano na dunia? Anaendelea anasema, na mataifa watajilia nuru yako, na wafalume kujia mwanga wa kuzuka kwako. Fungu la 4, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa. Watu watakujilia kwa sababu ya matendo yako mema, watakuja kujifunza. Mfalme Sulemani alitukuka katika kipindi chake kwa ajili ya hekima aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Wafalme kutoka sehemu mbalimbali walikuja kujifunza hekima kwa Sulemani. Hivi wewe unapokuwa Mkristo, watu wanatamani Ukristo wako. Watu wanatamani kuwa Wakristo kama ulivyo. Anaendelea anasema, hebu tuangalie kidogo mambo machache. Watu wa Mungu wenye ujumbe. Hii ndiyo sababu ya kuwepo kwetu. Sisi Wakristo tupo kwa ajili ya kupeleka nuru, peleka ujumbe, kuhubiri ulimwengu. Jumbe wa malaika watatu uhubiriwe katikati ya dunia hii, watu wamjue Yesu, watoke katika dhambi, waje katika nuru. Nuru uliyoipokea wanapoiona ikiangaza, wanamuona Yesu katika maisha yako. Haleluya. Na wao wanatoa maisha yao kwako. Lakini wakiona, wanaona giza. Wakiona matendo unayoyafanya mnafanana, hakuna mabadiliko, hakuna tofauti. Yesu ametuita tuihubiri dunia. Yesu ametuita tuandaliwe kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Hebu tuangalie mambo machache, sifa ya wanawali wapumbavu. Kwa ajili ya muda wangu hautatosha kuelezea sifa za wanawali wale wenye busara. Napenda nijikite kwenye wanawali wale wapumbavu. Sasa wewe na mimi tutakuwa tunajiuliza, niko hapa au vipi? Sifa ya kwanza, unajua hawa wote ni washiriki wa kanisa. Wote ni washiriki wa kanisa. Wote ni watendakazi wa kanisa. Wote wanajitoa kwa kanisa. Wote wanashiriki shughuli za kanisa. Si kwamba hawashiriki. Kama ni kuimba wanaimba. Kama ni kuhubiri wanaimba, wanahubiri. Kama ni kufundisha lesoni wanafundisha. Wote ni washiriki wa kanisa. Sifa yao ni moja, inafanana. Wote. Huwezi ukatambua huyu siye. Sifa ya pili, wote wanasubiri kuja kwa bwana harusi. Haleluya. Wote wanasubiri kuja kwa bwana harusi. Wote ndani ya kanisa wanasubiri kwamba bwana harusi anakuja, Yesu anakuja mara ya pili, nao wakijiandaa. Sio kwamba wamekaa kwamba eti hawajiandai kuja kwa Yesu mara ya pili. Wanajiandaa wote. Na ndiyo sababu ni vigumu kuwatambua. Ndiyo maana ni vigumu kujitambua. Lakini mchana wa leo Mungu atusaidie tujitambue. Haleluya. Na kama tuko kwenye kundi hili, tutoke leo tufanye maamuzi, tuje kwenye kundi la wanawake wenye busara. Sifa ya tatu, wote wanatazamia kurudi kwa Bwana wetu.
Sifa ya nne, wote wanakubali na kuamini ukweli wa maandiko. Kama ni Sabato wanaitunza vizuri na wanajua kuielezea vizuri, wanaamini juu ya Biblia wote. Lakini sifa nyingine ya tano, hawa watu wote wanaamini mafundisho makuu ya kanisa. Haleluya! Mafundisho makuu ya kanisa yako mangapi? Yako mangapi? Yako mangapi? Wanaamini kabisa yale sita yenye misingi ya imani yetu 20 na ngapi? Wanaamini kabisa. Kama ni ubatizo wanaamini, meza ya Bwana wanaamini, ukuu wa akili wanaamini, utatu wanaamini, Baba Mungu Mwana wanaamini, yote wanaamini. Ni sifa nzuri, sifa mbaya? Sifa nzuri. Yaani wanaonekana ni Wakristo wazuri. Lakini anasema sita, wote wanaishi maisha ya uadilifu yanayokubali. No. Anasema, nirudie, wote wana fungu la ni sita. Ya sita. Wote wanaishi maisha ya uadilifu yanayokubalika. Maadilifu kabisa. Yote sifa hizo zote. Lakini sifa nyingine, hebu nikimbie kwenye sifa hapa kidogo. Anasema sifa nyingine hapa walionayo ya saba, wote wanafurahia taratibu za ibada za kanisa na kushirikiana vizuri na washiriki wenzao. Taratibu za ibada wanakubaliana vizuri, wanashirikiana vizuri. Namba 8, walikuwa katika kundi la wazembe. Tatizo linaanza. Shida walionayo kubwa ni wako kwenye kundi la wazembe na wasiopenda mabadiliko. Wako kwenye kundi la wazembe alafu hawapendi nini? Mabadiliko. Hawako tayari. Lakini jambo lingine anasema walitegemea uzoefu wao wa awali kana kwamba ndiyo jumla ya hitaji lao la kiroho. Yaani ujuzi wao, uzoefu wao, kwamba sisi tumekaa kanisani miaka 30, hii nayo inakuoje? Anatumia uzoefu wao. Wapendwa, dini ukiibeba katika hali ya uzoefu, mazoea, ni hatari. Dini haitakiwi kuwa kwenye mazoea. Na kwa sababu ya mazoea inasababisha kuwa katika hali ya ubaridi wa kiroho. Sababu amebeba mazoea. Tulikuwa tunafanya hivi. Tulikuwa tunafanya. Sawa. Lakini jambo lingine 10, tabia ya 10, walipuuza kujilisha chakula bora roho zao ili ziwe na siha njema. Wamepuuza kula chakula cha kiroho. Na chakula cha kiroho ni neno la nani? La Mungu. Wamepuuza. Hawasomi Biblia. Tunasoma Biblia yetu kwa mpango. Tunasoma kesha la asubuhi pale nyumbani. Kuna vitabu vya roho nabii hawasomi. Wamepuuza. Na wanavipuuza hivyo vitabu. Hawasomi. Hebu tuone Mama Ellen G. White anaandika katika kitabu kile cha Christian Object Lesson ukurasa wa 411, anasema wanaheshimu ukweli, waliutangaza ukweli na wanavutiwa na wanaoamini ukweli, lakini hawajajisalimisha kwa utendaji wa Roho Mtakatifu.
Kujisalimisha kwa utendaji wa Roho Mtakatifu. Bado hawajaliangukia jiwe mwamba ambayo ni Yesu Kristo, na kuruhusu asili yao ya zamani ivunjwe vunjwe. Bado wana asili ile ya zamani waliokuwa nayo, ndio wameingia na wanayo, wanaendelea nayo kanisani, kwa sababu hawajajisalimisha maisha yao kwa Kristo. Hebu tuende kidogo tuangalie machache. Wanawali wapumbavu wameridhika na hali yao ya kale ya mazoea, wameridhika nayo hali yao ya kale, utu wa kale. Walipokuwa wanabatizwa, ule utu wa kale haukuzamishwa, hawajasulubishwa pamoja na Kristo pale msalabani. Wakiusulubisha. Hebu tuangalie kitabu cha kile kitabu cha Wagalatia. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia kidogo. Twende kitabu cha Galatia 5 fungu lile la 24. Anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Wao hawajasulubisha mili yao pamoja na mawazo yao, hawajasulubishwa pamoja na Kristo bado. Mawazo yao na mili yao bado iko vile vile, hawajabadilisha. Ndugu zangu, tunahitaji kusalimisha mili yetu kwa Kristo. Tunahitaji kusalimisha mawazo yetu kwa Kristo. Tunahitaji kusulubisha mili yetu pamoja na Kristo. Anasema hawa watu ingawa wanaukiri ukweli, ukweli haujawabadilisha maisha yao. Yaani ukweli wanaukiri lakini haujabadilisha maisha yao. Wako vile vile. Na wanasema kweli huu ni ukweli. Kweli Bwana anasema tuitunze Sabato kweli, lakini bado ile kweli haijambadilisha. Maana yake kwamba hajaishi kulingana na ukweli aliyoupokea. Ukweli unaojifunza, ukweli tunaohubiriwa, sio tunavyoishi. Neno la Mungu liko hivi na maisha yetu yako hivi, tofauti. Hatujakubali kuishi ukweli, wapendwa. Ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, lazima tuishi ukweli. Haleluya. Lazima tuishi ukweli. Wanafanya mambo katika kiwango cha asili yao ya zamani. Kiwango cha asili yao ya nini? Ya zamani. Wapendwa, tumeitwa na Bwana katika kanisa lake. Na alipotukuta kule, alipotuita, tulikuwa na tabia tofauti tofauti. Wengine angalau kidogo mmezaliwa kwenye familia ambazo zilikuwa zinamjua Yesu. Lakini wengine tuliitwa, tulikuwa huko. Je, tulipoingia kanisani, zile tabia za asili tuliziacha? Tumeachana nazo au bado tunazo? Tutaziangalia hapo mbele kidogo kwamba hizi tabia za asili ni tabia za namna gani. Hizi ambazo leo watu wanazo ndani ya kanisa. Kwa nini kanisa haliendi? Kwa nini kanisa halikui? Kwa nini linakuwa baridi kiasi hiki?
Ni kwa sababu tabia za asili tulizokuwa nazo tumeingia nazo na ndizo tunaendeleza ndani ya kanisa. Anasema na hii ni kazi ya shetani, kuwafanya watu wasifikie hali ya utakatifu, wabakie hapo bila kufikia hatua ya utakatifu. Na anajua kwamba tusipokuwa na hali ya kiroho iliyoendelezwa ndani ya kanisa kufikia hali ya utakatifu, anajua tutakuwa hatuna mahusiano na Mungu. Na hapo atakuwa ametupata vizuri. Lakini anasema, hebu tuangalie kidogo mambo machache hapo. Anasema asili ya zamani imetawala mawazo na matendo yao. Ile asili ya zamani imetawala matendo na mawazo yao. Hebu tunizungumze kidogo. Kuna vitu ambavyo vipo katika ulimwengu na vinaendelea katika ulimwengu. Moja ya vitu nitaeleza baadhi ya vichache tu ambavyo leo vimelikumba kanisa la Mungu, vimekumba watu wa Mungu. Nenda kwenye harusi, harusi za Waadventista wa Sabato, harusi za watu wa Mungu, nenda kaangalie. Wangapi wamewahi kwenda kwenye harusi? Na mimi niliwahi kwenda. Nenda kaingie pale. Ile mkishamaliza, kwa kweli inafungwa ndoa katika hali ya utakatifu. Watu wana maji vizuri, wanafungia ndoa vizuri kabisa. Maombi ya wachungaji wanaomba. Alafu wanaondoka wanasema, wachungaji msije kwenye tunashukuru mchungaji. Tunashukuru. Si vizuri mchungaji ukaja, tunashukuru. Tutakuwekea mafuta kwenye gari basi uende nyumbani. Ili asije akaona yanayofanyika. Wanasema ukumbini tutaingia saa 2. Sasa nenda ukumbini. Bibi harusi amevua nguo yake aliyokuwa amevaa nzuri. Amevaa nguo yake ajabu tena. Nenda angalia vinavyotendeka, vinavyofanyika. Waimbaji wanasema, waimbaji tunawashukuru. Unajua nini, ni waimbaji tu mnaimba kanisani. Kule hapana. Kule kwenye ukumbi unafikiri wao wanahitaji waimbaji hao? Wanamtaka Rose Muhando na Bahati Bukuku. Wacheze vizuri, wakumbushie hali yao ya asili ya zamani. Na wakiweka hiyo wanacheza kweli mpaka unasema huyu ndiye shemasi mkuu. Ndiyo huyo huyo. Huyu ndiye mzee wa kanisa. Angalau wazee wa kanisa angalau wanaonaga aibu kidogo. Wanacheza kweli, wanabadilika. Hiyo ni hali ya asili ambayo ipo. Wapendwa, tunatakiwa tuachane na mambo hayo. Kama ni harusi mnaenda kwenye ukumbi, kwaya zetu ziimbe. Tumefilisika kiasi gani ya kwamba hatuna hata CD zinazoweza kutumika zikawekwa pale, zikaimba, watu walioalikwa wakaguswa. Sasa tukienda tukacheza wanasema kumbe ni wenzetu. Kule wameenda tu kule kanisani wanaenda tu, hawa ni wenzetu. Tumeshindwa kuwapatia somo watofautishe imani tulionayo na imani walionayo. Tumeshindwa. Tumeiangusha kweli ya Mungu chini. Watu wanaenda kucheza. Hiyo ni moja. Lakini kingine, watu wanaenda ni kwenye misiba, na mchungaji wetu amekuwa akitufundisha hili somo. Kwenye misiba watu wanabadilika, sio wale tena, sio washiriki wale ninaowajua, sio washiriki wale unaowajua, wanabadilika kabisa. Na mjini sasa hivi misiba imekuwa ni nini? Imekuwa nini? Dili. Gharama nyingi sasa, mtu amekufa, ndio wakati wa gharama nyingi, mamilioni hapo, bajeti hapo. Wakati nilipokuwa nauguza, wakati ulipokuwa unauguza, wakati alipokuwa anaumwa, hukuchangia hata senti. Leo unakuja kwenye msiba ndio unaanza kutoa mapesa mengi. Ya nini? Sikatai, Yaani mimi sikatai. Wewe endelea yafanyike. Lakini nataka nikupatie picha uone namna ambavyo tunabebwa na asili. Ulimwengu, mambo ya ulimwengu yanavyotawala na kuingilia kati juu ya imani zetu. Badala ya kuwa nuru tumekuwa giza kwa ulimwengu. Anasema watu wawili walishangana, mzungu na muhindi. Mzungu alipoangalia anaona muhindi anaweka mchele kwenye kaburi la marehemu aliyozikwa pale. Weka mchele. Akauliza, hii ndio nini? Anasema huyu atakula. Akasema huyu naye haelewi vizuri. Haya, mzungu naye huyu muhindi akamshangaa, naye anaweka taji kwenye kaburi. Akasema nini? Ni taji. Asema he, huyu naye hata hajui. Unawekaje taji kwa mtu aliyekufa? Leo hayo yapo. Hivi taji mmetoa wapi? Hivi taji ni asili yetu, ni mambo yetu haya. Sio ya kwetu. Yametoka nje. Na sisi pia tunataka kuingia kuanza kuabudu wafu. Baada ya wafu inaingia taratibu pasipo kuelewa. Mchungaji ataweka taji. Siku moja niliwahi kukutwa miaka hiyo ya nyuma kabisa mahali fulani. Naambiwa mchungaji Sikazwe ataweka taji. Nikasema sasa leo nifanyeje? Nilienda nikaweka. Kaweka. Lakini saa hizi usinipange kwamba mwenyekiti atakuja kuweka taji. Nitakwambia kwa kweli naomba muwakilishi. Kila kitu, kila kitu. Yaani tunaenda pasipo kuelewa. Lazima tufike mahali tutambue. Kwa nini tutumie gharama kubwa sana? Sona maana. Anasema wanaufahamu wa juujuu tu kuhusu mafundisho makuu ya kanisa. Hawana ufahamu wa ndani kwenye mafundisho ya kanisa. Ndio maana wanashiriki vitu hivi. Hey, mkanisalimie mjomba, na mshiriki mwenyewe anasema mkanisalimie nani? Sasa unamwangalia unasema huyu naye hivi anafikiri huyu jamaa anaenda wapi? Uiweke roho yake mahali pema wapi? Ametangulia mbele ya haki. Eti ametangulia mbele ya nini? Siku hizi wanakoleza kengine kule nje, wanakoleza kengine, wanasema ya kwamba Mungu amempenda zaidi. Na sisi pia tunakuja humo humo, humo humo. Wewe fuatilia uone. Kana kwamba hatuyajui maandiko. Ndio maana nasema wanayajua mafundisho kwa juu juu tu, hawayajui mafundisho kwa undani zaidi. Tunahitajika, Yesu alituita ili tuwe nuru kwao, tuwe tofauti na wao kwa matendo. Tutaishi pamoja nao, watakuwa ni majirani zetu, tutafanya biashara nao, tutafanya shughuli pamoja nao, lakini kwa matendo tutakuwa tofauti. Ndipo watakapojua hawa ni watu wa nani? Wa Mungu. Lakini anasema wana Ukristo wa nje bila ule Ukristo wa ndani. Wana Ukristo wa hapa mdomoni, sio ule wa ndani. Wana Ukristo wa mfano na si halisia. Ukristo wa mfano ni Mkristo ambaye ni Mkristo kwa jina, anajitambulisha kwamba ni Mkristo, lakini ukienda kwa waganga yupo, ukienda kwa dansi yupo, ukienda kwa pombe yupo, ukienda kwa sigara yupo, kila kitu yupo, ila ni nani? Ni Mkristo.
Na ndivyo ambavyo watu leo walivyo. Mungu atusaidie wapendwa. Yesu atuokoe. Yesu atuokoe. Jiulize swali, mimi ni Mkristo wa nje tu au ni Mkristo wa namna gani? Wanapuuza ukuaji binafsi wa kiroho. Ezekieli 33 tusome. Ezekieli 33 tusome. Hebu tuangalie kidogo Ezekieli 33 na lile fungu la 31 anasemaje? Maandiko yanasemaje? Ukristo wetu ukoje? 31 anasema, 31 anasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Yaani wanakuja mbele za Bwana, wanaketi mbele za Bwana, lakini wanasikia maneno, lakini anasema hawayatendi. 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 Hawayatendi maneno. Wanasikia, wanakaa vizuri mbele za Bwana, lakini maneno yanayofundishwa, mafundisho hawayatendi. Timoteo wa pili. Timoteo wa pili. Timoteo wa pili, fungua pale tuweze kusoma neno la Bwana. Timoteo wa pili 3 fungu la kwanza mpaka la 5. Naomba nisome. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Hizi ndio siku za mwisho. Maana imekuwa ni hatari, kwa sababu wanaoitwa Kristo hawaishi kulingana na kweli ya neno la Mungu. Lakini anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Jamani, hili alipo leo, watu wamekuwa wakujipenda wenyewe. Anasema wenye kupenda fedha. Jamani, wangapi wanapenda fedha? Kweli mnakataa? Jamani, mnazipenda. Na mimi mwenyewe ninazipenda. Ila anachozungumza ni kupenda, yani unazipenda zile fedha kiasi kwamba zinakuwa unazifanya kana kwamba ni Mungu. Sasa unaanza kuziabudu. Zinachukua nafasi ya Mungu, nafasi ya kwanza ambayo tuliona jana. Na unashindwa kuzipeleka kwa mwenye huyo aliyekupatia ambaye ni Mungu. Unazishikilia. Kanisa tunahangaika. Haya mahema mmenunua au ni ya kukodi? Mmenunua. Nawapongeza. Bwana wabariki sana kwa kununua. Ila mngeniambia mmekodi ningewashangaa. Safi. Yamekodiwa. Oho. Wote mnakubaliana na hali ya kukodi mahema kila wakati. Na fedha mnazo. Mnaweza kushindwa watu wote. Huwa ninajiuliza swali. Wakati mwingine huwa nauliza watu, nasema jamani, hivi kweli ka effort ka milioni 5 kanisa zima mnakaa mnaanza kujadili. Effort ya milioni 1 mnaanza kujadili. Sijajua mahema haya ni shilingi ngapi, sijui. Kwa nini kanisa lisiwe na mahema ya kwake? Sio ya kukodi. Fikiria hela mnayokodi. Miaka mingapi mlianza makambi hapa? Kila siku mnakodi. Piga hesabu miaka yote ni hela ngapi? Kwa nini msinunue ya kwenu ili muyatumie, waje wayakodi na ninyi muanze kuingiza pesa? Haya, tunaendelea. Ninazungumza habari ya fedha. Fedha zinatakiwa, maana hata kazi ya Mungu inahitaji fedha. Lakini fedha tuzifanye kuwa ni hitaji la kwanza, lakini Yesu awe hitaji la kwanza. Fedha ziwe namba 2 huko. Lakini anasema wenye kujisifu. Ndio tumefika wakati wake sasa watu kujisifu. Anasema wenye kiburi, Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Heshima imepungua. Haya mambo ndio yapo. Wasio na shukurani. Hawana shukurani. Kambi tumefika mwisho wa mwaka. Hata kuja na shukurani, kuja kumshukuru Mungu, kusema asante Yesu, mwaka mzima umekuwa pamoja nami, umenilinda na kunitunza, umeniokoa na kuniepusha na hatari. Hakuna shukurani, haipo. Kumshukuru Mungu. Mtu anapata mtoto katika familia yao, wamepata mtoto, badala ya kuja kanisani na kusema asante, kuja kumshukuru Mungu, hakuna. Mtu anaumwa, amelazwa hospitalini, amepona, anarudi, haji kushukuru hata kanisani. Kusema nikamshukuru Mungu. Shukrani hazipo. Tumepoteza mwelekeo wa Ukristo. Tumeacha hatua tunazotakiwa tutembee. Tunatakiwa tumfanye Mungu awe wa kwanza kila wakati, kumshukuru yeye kwa sababu anatuwezesha, anatubariki. Lakini jambo lingine anasema wasiopenda wakwao, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji. Watu hawataki suluhu wala, yani wamekuwa wasingiziaji. Unasema unakusuluhisha, mtasuluhisha wapi? Yupo tu ameshikilia maamuzi yake. Wapendwa, tusiwe hivyo. Anasema wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Tabia hizo zote hizo, wana tabia hizo hao watu. Ikiwa tabia hizi ziko miongoni mwa hizi nilizozisoma, kuna chembe moja ndani ya moyo wako, elewa ya kwamba unahitajika na unatakiwa kujisalimisha kwa Yesu. Hizo tabia zisizofaa hizo zinaendelea kuvunja mahusiano yako na Mungu. Hebu tumalizie kidogo. Kuna tofauti kuu. Kuna tofauti kuwa na neno mkononi ni ili utetee ukweli, na kuwa na neno moyoni ili uishi ukweli. Yaani unaweza ukawa na neno unalijua, unalihubiri, lakini hauliishi neno hilo unalolihubiri. Na wanasema ubiri kuu kuliko mengine yote. Moja ya mahubiri yako makuu mengi, lakini moja ya ubiri kuu ni kuishi kulingana na ukweli. Kwa sababu ukiishi kulingana na ukweli, hubiri hilo ni kubwa hapo mtaani, hubiri hilo ni kubwa hapo kazini, hubiri hilo ni kubwa mahali popote unapokwenda. Watu wanamuona Yesu. Anasema, je, ukweli tunaouamini na Kristo tunayemhubiri vimebadilisha maisha yako, vimebadilisha maisha yangu? Kwa nini Kristo amekawia? Sikiliza mambo matatu sababu zilizomfanya Yesu akawie. Moja, Injili haijahubiriwa kwa nguvu zote. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 fungu la 14 utasoma. Injili haijahubiriwa. Petro wa pili 3 fungu la 9, Injili haijahubiriwa. Lakini pili, kanisa lake anasema limekuwa na tabia, limeridhika na tabia ya upendo wa ulimwengu. Yaani ule ulimwengu tumeupenda zaidi kuliko kupenda kuliko upendo wa Kristo. Lakini namba 3, udhihirisho kamili wa uovu kufunuliwa katika ulimwengu huu. Mathayo 24 fungu la 31 hadi 38. Ulimwengu.
Uovu wa ulimwengu ufunuliwe. Kwa hiyo haya mambo matatu kama tutayafanya, Yesu yuko karibu kuja. Lakini wito wangu leo ni kwamba Bwana anatuhitaji tuweze kujisalimisha mikononi mwake. Tusalimishe matendo yetu mikononi mwake. Tumuombe Yesu neno lake litubadilishe. Mchana wa leo wangapi wanasema Mungu nisaidie, neno lako nilibadilishe, nibadilike, niishi kulingana na kweli yako. Kama ndio kusudi lako, simama pamoja nami kwamba Yesu nisaidie, sasa nasalimisha maisha yangu mikononi mwako. Tuangukie mwamba, mwamba ambao ni Yesu Kristo, ili yale matendo yetu, tabia zetu za asili zivunjwe vunjwe. Bwana kubariki unaposimama. Bwana kubariki unapojitoa. Lakini wito wangu ni huu. Ikiwa yuko mtu anasema Mungu nisaidie, nahitaji kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi kama Kristo ulivyobatizwa, kama kielelezo cha kutuonyesha sisi ambao ni wa dhambi. Kama yuko mtu wa namna hiyo anasema nahitaji kubatizwa katika kambi hili, naomba unyoshe mkono mahali ulipo. Nyosha mkono kama upo. Nyosha mkono. Je, yuko mtu? Yupo mtu? Karibu mtu wa Mungu. Njoo hapa. Wachungaji mpokee. Shike mkono. Njoo tuombe pamoja. Mungu akusaidie. Kama yuko mwingine, njoo tembea, njoo hapa mbele. Wachungaji watakuombea. Wataomba kwa ajili yako. Mungu akusaidie. Mungu akutie nguvu. Mungu akuwezeshe. Bwana akukinge na kulinde na akuokoe na majaribu yote. Asante. Bwana akubariki. Mungu akubariki. Kama yuko mtu mwingine anayesema ya kwamba nahitaji kubatizwa katika kambi hili, tembea njoo hapa mbele. Usisite na usiogope. Unapojitoa unajitoa mbele za Bwana. Hujitoi kwa mchungaji, hujitoi kwa mshiriki yoyote, bali unayakabidhi maisha yako kwa Kristo. Bwana wabariki vijana. Mungu awatie nguvu. Simameni imara. Yuko mwingine? Kama yupo, kabla hatujaenda kuomba, ninaomba utembee uje pamoja. Lakini nataka niulize swali. Kama yuko mmoja kati yetu nasema Mungu anataka kujisalimisha mikononi mwa Bwana, anataka kuyakabidhi maisha yake mikononi mwa Mungu, mchana wa leo tembea uje pale hapa mbele. Kama unasema nahitaji sasa kuyakabidhi maisha yangu mikononi mwa Bwana, nahitaji kujisalimisha kwa Kristo, hebu tembea uje hapa mbele. Maana anasema ya kwamba imetosha sasa, nafanya maamuzi nitembee pamoja na Yesu. Kama upo njoo hapa, wakati wachungaji wakijiandaa kwa ajili ya kuleta ombi, tembea njoo hapa. Njoo hapa mbele. Nahitaji kujisalimisha kwa Kristo, kuyaweka maisha yako mikononi mwa Bwana. Mama karibu, tembea. Asante. Mama ubarikiwe. Njoo. Njoo, tembea mama. Njoo, tembea. Na wachungaji wataenda kutuombea. Na leo tutaomba na mchungaji aliye mzee kuliko wote. Tupate baraka zake mchana wa leo, maana wazee ni wenye hekima. Na leo watatuombea. Njoo tuombe pamoja. Kualike tuombe pamoja. Mungu akubariki mama. Mungu awatie nguvu. Mungu akubariki. Njoo tuombe pamoja. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Tushinde asili zetu za zamani, tuwe wapya. Anasema maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamekwisha. Pastor, naomba uje. Pastor, naomba uje kwa ajili ya ombi. Tunaenda kuomba. Mchungaji, tuweke mikononi mwa Bwana. Mungu atusaidie. Ile hali ya asili ya zamani, tuombe Mungu mchana wa leo aiondoe.
Tuombe tunapofumba macho yetu. Baba yetu wa mbinguni, neno lako limesikiwa Mungu wetu, neno lako takatifu, neno lenye nguvu. Tunasema asante katika kambi hili Mungu wetu, kwamba tunakusikia ukinena nasi Mungu wetu.
Jina lako na lizidi kutukuzwa. Tunakushukuru Mungu wetu kutupatia nafasi ya pekee katika maisha haya kuwa na makambi katika mtaa huu mwaka huu wa 2021. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa mema mengi ambayo unupatia kuanzia kambi lililopita mpaka kambi hili Mungu wetu. Tunakushukuru kwamba Mungu wetu unahitaji kutuokoa na tunakuahidi kuacha hali yetu ya asili Mungu wetu. Tunakuomba sasa neema yako kajaze kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tukayakatae mabaya ya dunia hii. Tukaishi kwa kiasi katika ulimwengu huu. Tumaini letu likiwa kukuona wewe Kristo unayerudi mara ya pili na kukulaki mawinguni Mungu wetu. Tunakuja mbele zako kwa namna ya pekee vile vile Mungu wetu, tukiwaleta wabatizwa hawa Mungu wetu. Wabariki, watunze, wametembea mbele ni ishara ya ushindi. Samehe dhambi zao na makosa yao na maovu yao Mungu wetu. Watakase na kanisa zima tutakase kwa damu yako Kristo, ili tuwe safi tunaofaa kusimama mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tunakuja mbele zako tukiwa na shukrani nyingi Mungu wetu, kwamba maisha yetu tunayaweka mkononi mwako, na hasa waliotembea hapa mbele Mungu wetu, wapokee mkononi mwako ukawalinde na kuwatunza. Mkutano huu Mungu wetu, mkutano mtakatifu, takasa mkutano mzima huu Baba, jishindie kundi lililoko hapa Mungu wetu. Kwa jina lako Yesu naomba, tukiamini kwamba wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa kuliko ambayo tumeyaomba kwako, kuliko ambayo tumeyawaza mchana wa leo, ukatutendee Mungu wetu. Kwa jina lako Yesu tumeomba, amina. Amina.